Singida oye! Nawashukuru ndugu naibu katibu mkuu wa CCM ngazi ya taifa Comrade Mongella pamoja na wajumbe wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa, Comrade Bashiru katibu mkuu mstaafu lakini mratibu wa kampeni ya ukanda huu, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Singida pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ngazi zote kuanzia taifa mpaka tulipo, wagombea wetu wa ubunge wa mkoa huu, lakini kwa sababu tuko hapa kiongozwa na ndugu yangu Kiaratu wa jimbo la Singida mjini, wagombea wa CCM kwa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa mkoa huu wa Singida, machifu wenzangu tulioko hapa kiongozwa na Chifu Magenyi Senge, vikundi mbalimbali vya burudani na vikundi vya hamasa, ndugu wananchi wa Singida, wananchi wa Singida, mabibi na mabwana, CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunirejesha tena mkoani Singida nikiwa salama na kuwakuta wana Singida wamenipokea kwa wingi namna hii na bashasha la kutosha. Mimi nashukuru sana. Ndugu zangu, bado nakumbuka vizuri sana ziara yangu ya mwisho mkoani humu mwezi Mei mwaka huu. Niwashukuru sana kwa mapokezi yale na haya makubwa sana, lakini nashukuru sana kwa ukarimu wa Wanasingida. Kabla ya hapo, ninakumbuka nilifanya ziara mkoani humu mwezi wa 10 mwaka 2023, ambapo kwa wakati ule nilizindua miradi ambayo tulianza kuifanyia kazi awamu ya 5 ikakamilika, nikaja kuizindua, lakini nikaweka ahadi nyingine kadhaa. Kwenye umeme tuliahidi kuwa tungefikisha umeme kwenye vijiji vyote 441 mkoani humu. Hiyo kazi tumeikamilisha, tunaendelea na kupeleka umeme kwenye vitongoji, kazi ambayo tunapanga kuikamilisha miaka 5 ijayo mkitupa ridhaa. Kwenye kilimo, Singida mnasifika kwa kilimo. Mlinieleza kuwa zilikuwepo skimu 3, lakini kulikuwa na uhitaji wa skimu zaidi. Hivyo tumeleta zaidi ya shilingi bilioni 81 na milioni 100 kutekeleza, kukarabati na kujenga upya skimu za umwagiliaji zilizonufaisha wakulima wapatao 12,167 katika vijiji 67 vya mkoa wa Singida. Na tunapoendelea mbele, kitupa ridhaa, tutaendelea kuwezesha upatikanaji wa ruzuku ya mbolea na tutaanzisha vituo vya ukodishaji wa zana za kilimo kwa bei nafuu au kwa gharama nafuu. Lakini vile vile kwa upande wa kilimo tumeendelea kuboresha mifumo ya kuuza mazao, lengo kuu likiwa ni kumkutanisha msafirishaji wa mazao na mkulima moja kwa moja na kuondoa madalali waliokuwa wakinyonya nguvu za wakulima. Hapa Singida mwaka jana tulianzisha mfumo wa stakabadhi ghalani ya mazao kupitia soko la mtandao kwa mazao ya dengu, mbaazi, choroko na ufuta kwa maeneo yanayozalisha ufuta. Hatua hii ya kubadili mifumo imesaidia kuongeza uwazi. Kwa mfano, mwaka jana wastani wa bei ya mkulima ilifika 70% ya bei la soko la dunia alipata mkulima hapa Tanzania. Pamoja na hayo, ninafahamu kuwa changamoto zipo za wanunuzi kuchelewesha malipo, badala ya kulipa ndani ya masaa 48 wanachukua siku 3 na siku 5. Lakini nataka niwaambie kwamba tayari serikali imeshachukua hatua za kuwafutia leseni Wanaohujumu mfumo huu, ikiwemo wanaoweka uchafu kwenye mazao na pia wanaonunua nje ya mfumo ambao hawatapatiwa tena kibali cha kuuza nje. Yaani hao ndio wameshajiondoa kwenye soko. Lakini hapa kuna ombi la ndugu yetu mgombea ubunge wa Ilongera Haidar Gulamali kwamba dengu ziko ghalani, unatuambiaje? Nataka kusema kwamba tunahangaika kutafuta masoko. Tunahangaika kutafuta masoko. Wakulima wenye mazao tulieni, tutatoa vibali vya kusafirisha nje kwa wale ambao tutawapa vibali, lakini bado tunahangaika kutafuta soko la dengu na mbaazi. Tuko kwenye mazungumzo na wenzetu wa India na nadhani tutafikia pazuri, hatutashuka 60% ya soko la dunia. Kwa hiyo niombe muwe watulivu, serikali inahangaika kutafuta masoko. Mwaka huu kama nilivyosema, uzalishaji umekuwa mkubwa duniani. Hata hapa kwetu tumezalisha sana mbaazi na dengu, na hivyo kwa ujumla bei ya dunia imeshuka, lakini tuko kwenye mazungumzo. Pamoja na hayo, bado bei ya mnadani kwenye stakabadhi ya ghala ni bora zaidi kuliko bei ya madalali. Kama nilivyosema, hatutashuka 60% ya bei ya soko la dunia. Hivyo niwataka wafanya biashara kuheshimu mifumo tuliamua kwenda nayo. Pamoja na hayo, niwahakikishie wakulima wote wa mazao haya kuwa tutaendelea kuboresha mifumo ya kuuza mazao pale inapobidi, na vile vile tutaupitia mfumo wa ushirika ili uwe na tija zaidi kwa mazao haya pia. Tunaposonga mbele, tutaendelea kuwezesha upatikanaji wa ruzuku ya mbolea, na kama nilivyosema tutaanzisha vituo vya zana za kilimo. Aidha, wakati ule niligusia kuhusu kituo cha kupozea umeme Manyoni. Nataka kuwapa taarifa ya faraja kwamba tuna mradi unaitwa Gridi Imara ambao utaanza kutekelezwa mwakani, mwaka 2026. Kwa hiyo mradi huu tumeuweka kwenye programu hiyo ya Gridi Imara na utakwenda kutekelezwa. Vile vile kuhusu mradi wa uzalishaji umeme kwa nguvu ya jua wenye thamani ya dola za Marekani milioni 80, tayari tumekamilisha upembuzi yakinifu, na sasa majadiliano yanaendelea kumpata mwekezaji wa kushirikiana na serikali kwa utaratibu wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi ili huu mradi uweze kuanzwa kutekelezwa. Kwenye sekta ya miundombinu, wakati ule niliweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa Mkiwa Itigi Noranga barabara, na hadi sasa ujenzi wa sehemu ya Noranga Itigi kilomita 25 imefikia hatua nzuri sana, 75, 75% umekamilika. Lakini katika hatua nyingine tumepata mkandarasi wa sehemu ya kujenga sehemu ya kuelekea Mkiwa ambayo ni kilomita 31 nyingine. Hivyo tunaposonga mbele tutakamilisha miradi yote ambayo imeshaanza ili wananchi wanufaike nayo, ikiwemo ujenzi wa kilomita 30.4 za barabara za katikati ya mji wa Singida au Singida mjini chini ya TARURA na mradi wa TACTIC ambao tayari unaendelea. Ninatambua mahitaji ya miundombinu ya barabara ni makubwa, lakini maendeleo, ndugu zangu, ni hatua. Tutaendelea kupiga hatua kubwa kwenye maendeleo ya miundombinu pia. Tutakapotupa ridhaa, tutajipanga vyema. Ndugu wananchi, kwa ujumla tangu mwaka 2021 Singida imepokea trilioni 1 bilioni 700 kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Fedha hizi zilituwezesha kutekeleza yale yote ambayo wazungumzaji walionitangulia wameyagusia. Katika hatua nyingine, tumewezesha wananchi 513,117 mkoani humu kupata msaada wa kisheria kupitia Mama Samia Legal Aid Uliowasaidia kufuatilia madai yao na kutatua migogoro ya ardhi. Hii ni hatua nyingine ya kuwajali wana Singida. Ndugu zangu, kwenye afya yamesemwa hapa, sitaki kurejea, lakini kimkoa tumejenga hospitali 4, vituo vya afya 22 na zahanati 63, hatua iliyosogeza huduma karibu zaidi na wananchi. Aidha, hospitali ya rufaa kama mnavyojua tayari imeanza kazi. Najua kuna upungufu wa wafanyakazi, lakini niliahidi tutakapoingia madarakani mkitupa ridhaa, siku 100 za kwanza tunakwenda kuajiri wafanyakazi wengi katika sekta ya afya na sekta ya elimu. Kwenye swala la maji imesemwa vizuri hapa, tumepandisha asilimia ya upatikanaji wa maji na bado mradi wa miji 28 unatekelezwa hapa Singida mjini, Manyoni na Kiombi. Lakini mradi mkubwa utakao kuja kumaliza kero ya maji ni ule utakaotoa maji Ziwa Victoria kupita Singida kwenda Dodoma, ambao tunaufanyia kazi na ni dhamira yetu kitupa ridhaa tufanyie kazi kikweli kweli ili uje kuondosha kero kwa wananchi. Kwenye elimu yamesemwa vizuri sana. Tumejenga shule ya wasichana ya Solwa Manyoni, tumejenga shule 7 za amali na tumeongeza vyuo viwili vya VETA, hatua zinazowezesha wanafunzi kutoka na ujuzi muhimu. Lakini tumejipanga kuongeza VETA ndani ya mkoa wa Singida na pale inapobidi shule za msingi, shule za sekondari. Elimu bila ada itaendelea, hakuna shida. Kwa wafugaji wamejieleza wenyewe vizuri na mimi nawashukuru. Ahadi yangu wafugaji, tutaendelea bega kwa bega na nyinyi hadi tupate ile hadhi ya mifugo ambayo Tanzania tunaitaka, lakini pia tuwe na aina ya wafugaji ambao tunalenga kuwa nao, sio wale wafugaji aliowaona Rais mstaafu Kikwete kwamba ng'ombe hanenepi na mfugaji hanenepi. Hapana, wafugaji ambao atafuga kitaalamu, atafuga kibiashara na ufugaji utamletea tija kubwa. Ndugu wananchi, kwa hapa Singida mjini tunapoelekea mbele, mkitupa ridhaa, lile soko la kimataifa la vitunguu ambalo limeshaanza kujengwa chini ya mradi wa TACTIC, lakini pia kuna mradi mkubwa wa SGR ambao unakuja Singida kuelekea Tabora, tutakwenda kujenga na kukamilisha. Vile vile ujenzi wa soko la machinga, wana machinga wauza biashara ndogo ndogo, na wenyewe tumejipanga kuwekea soko zuri kubwa na kuwekea mazingira bora ya kufanya biashara. Ndugu zangu, mwaka 2020 mkoa wetu ulikuwa na kiwanda kimoja tu kikubwa, na sasa tumefikia viwanda 9. Kati ya hivyo 6 vipo hapa Singida Manispaa. Hivyo tunapoendelea mbele na tunakwenda kuendeleza kongani za viwanda katika wilaya za mkoa huu, na lengo letu ni kutengeneza ajira kwa vijana wetu, lakini pia kuongeza thamani ya mazao yanayolimwa na kuvunwa Singida, ili tukiuza tuuze kwa thamani kubwa. Aidha, kwa kuwa tuna uwanja mkubwa wa ndege wa kimataifa pale Msalato Dodoma, lakini fursa nyingine ni SGR. Tukijaliwa kama tutaweza kujenga uwanja wa ndege ndani ya Singida, hizo ni fursa za kufungua mkoa huu kibiashara. Niwaombe sana wana Singida, fursa hizi zinakupeni nafasi za kujipanga kibiashara. Tafadhali tumieni fursa hizo ili kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo niwaombe sana, wakati serikali inafungua fursa, nanyi jipangeni kufungua fursa za kiuchumi. Nafahamu bado kuna mengi yanayotakiwa Singida, lakini mkipitia Kile kitabu chetu kidogo cha ilani kwa mkoa wa Singida, mtaona jinsi tulivyojipanga mambo ya kufanya katika miaka 5 ijayo. Kama mkitupa ridhaa, tumejipanga vyema kwa ajili ya Singida. Lakini ndugu zangu, niwaambie kwamba haya yote yaliyofanyika, sifa zote zinakwenda kwa rais. Lakini waliofanya haya ni watumishi. Watumishi wa serikali, watumishi wa mashirika, chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Tulifanikiwa kukirudisha chama kwa wananchi na tukafanikiwa kurudisha hatamu za kusimamia serikali kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi kote Tanzania Chama cha Mapinduzi kinakagua miradi inayofanywa na serikali, na wasiporidhika wanasema hatukuridhika, hapa pabaya, hapa pesa zimekwenda vibaya, kwa wanasimamia serikali yao. Sasa nimesema waliotekeleza ni watumishi wa umma. Kwa bahati nzuri, Singida ni mkoa wa baraka. Katika haya yaliyofanywa, wizara kubwa zinazosimamia au zinazotoa sura ni Wizara ya Mipango na Uwekezaji, lakini Wizara ya Fedha. Wizara hizi zote zimeshikwa na wana Singida. Zimeshikwa na wana Singida. Kwa hiyo maendeleo tunayoyazungumza, yaliyopangwa kwenye dira, yanayoonekana, yamesimamiwa vyema. Mipango iko kwa mwana Singida na mafedha yako kwa mwana Singida. Mimi kwangu ni kuwaelekeza na wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo wana Singida au mkoa wa Singida, asanteni sana kwa kunizalia watu wawili na mkawaleta tukaweza kuwatumia kwa maendeleo ya Tanzania. Lakini nimesema Singida ni mkoa wa baraka kwa sababu nilipoona uchumi umekuwa vizuri, maendeleo yanaonekana, maslahi ya watumishi wa umma yalipanda nikiwa hapa Singida. Mwezi Mei mwaka jana ndipo nilitangaza kupandisha kwa kiasi kikubwa maslahi ya watumishi wa serikali, mashirika, lakini pia sekta binafsi. Na hiyo kazi nilifanya hapa Singida. Kwa Singida, asanteni kwa baraka ambazo mnanisaidia kuweka katika kufanya kazi zangu na kufanya kazi zangu ziwe rahisi zaidi. Ndugu zangu, kama alivyosema Dr. Bashiru hapa, uwekezaji tunaofanya nchi nzima ni kwa ajili ya kujali utu wa mtu. CCM inaweka ilani yake kuweka uwekezaji kutumia fedha nyingi kama zinavyotajwa ili kujali na kuinua utu wa mtu. Tunataka kila Mtanzania tujali utu wake, tujali afya yake, tujali elimu yake, tujali usalama wake, tujali kila kitu kinachomgusa Mtanzania, hata uchumi na ustawi wake. Kwa hiyo yote tunayofanya ni kujali utu wa Mtanzania. Tunawaomba tupeni ridhaa, twende tukafanye makubwa zaidi yanayomjali Mtanzania. Ndugu zangu, aliposimama Chifu Mugenyi hapa alisema wao kama machifu wanamzawadia Chifu Hangaya. Nami nataka nitumie jukwaa hili kuwashukuru sana sana machifu wenzangu kwa zawadi ambayo mmenipangia, mafuta ya alizeti ya Singida. Nashukuru sana. Haya yatatufaa mimi na wote ninaofuatana nao, kwa sababu tutayatumia kwenye kupika vyakula vyetu, tupate nguvu na tuendelee na kampeni. Asanteni sana. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, wote waliopita walishaomba kura, na kwa sababu hilo ndilo lililonileta Singida, nami nataka niombe kura. Kwanza niwashukuru kwa mara nyingine wana Singida kwa kujitokeza kwa wingi huu ndani ya uwanja huu. Kwa kweli Bombardier imejaa, imejaa na tiketi zingine hakuna. Nawashukuru sana. Sasa wingi huu ndugu zangu, niwaombe tarehe 29 mwezi wa 10 tunaokwenda huo, kila aliyejiandikisha kwenye daftari la mpiga kura Asilale nyumbani, aende akapige kura. Akapige kura kwa Chama cha Mapinduzi ili tupate ridhaa, tupate ruhusa yenu ya kuendesha tena serikali na kufanya makubwa tuliyoyaahidi. Naomba kura kwanza kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wabunge wetu, wabunge nawaomba hapa, naomba mjipange hapa wabunge. Ndugu zangu, nitagawa ilani kwa wabunge wetu. Nitagawa ilani kubwa na ile ndogo ya Singida, ili anaona shida kusoma kubwa asome tu ndogo ya Singida, na hizo ndizo watakazozitumia wabunge, lakini pia wagombea ubunge na wagombea udiwani kuja kwenu kuwaeleza yaliyofanyika, yaliyomo ambayo yanapangwa kufanyika mbele mkitupa ridhaa, na waombe kura kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa naomba mniruhusu nigawe ilani. Madiwani wa mkoa mzima wako hapa na ilani zao mikononi. Naomba mnyanyue ilani zenu juu. Nazigawa ilani sasa kwa wagombea ubunge.
Wana Singida oye! CCM oye! Toti karibuni.